Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naagiza waingie ndani ya bunge na wataingia kwa utaratibu wa mmoja mmoja. Tutaanza na Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini. Yeye ni rais wa Umoja wa Vijana wa Bunge la Afrika Mashariki. Mpambe wa bunge sasa amlete Mheshimiwa Mboni Mhita. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimuite Mheshimiwa Stephen Julius Masele ambaye ni mbunge wa Shinyanga Mjini, ambaye alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Sasa mpambe wa bunge amlete Mheshimiwa Stephen Masele. Asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa salamu hizo, lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kuwapongeza sana sana wenzetu hawa wawili kwa heshima kubwa walioliletea bunge hili, lakini pia kwa heshima kubwa walioiletea nchi yetu.
Niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa mapokezi mazuri ambayo mmetuandalia, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Spika na watumishi wote wa Bunge kwa namna ya pekee ambavyo wametusaidia, wametuombea kuhakikisha kwamba tunaletea heshima nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli na serikali kwa ujumla kwa msaada mkubwa waliotupatia. Bila kusahau kwamba leo ni siku muhimu ambayo Wizara ya Mambo ya Nje inawasilisha bajeti yake. Naomba niwasilishe pongezi na shukurani za dhati kabisa kwa Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Dr. Mahiga, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, waheshimiwa watendaji wote, Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa mabalozi walioko Afrika na walioko nje ya Afrika. Nitawataja wachache wakiwemo balozi wetu aliyepo Addis Ababa, balozi wetu Mama Asha Rose Migiro aliyeko London, yuko mbali, yuko Ulaya, lakini aliweza kufanya kazi kubwa ya kutusaidia. Lakini balozi wetu aliyepo Nairobi, Balozi Nchimbi aliyeko Brazil, pamoja na balozi wetu wa Afrika Kusini. Lakini pia nimshukuru Balozi Grace ambaye yupo mkuu wa idara ya Afrika. Wako Grace wawili pale, Grace Mujuma na Grace Martin ambaye ni mkuu wa itifaki. Kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa sana. Kipekee ni washukuru wajumbe wote wa Bunge la Afrika wanaotoka Tanzania.
Tukiongozwa na Mama Asha maarufu kama Bi Macron na ndugu yangu Silinde David, Mboni Mhita, kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wameutoa katika kampeni ambazo tulikuwa tukifanya kule Afrika Kusini. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Bunge la Afrika ambayo ni organ muhimu ya Umoja wa Afrika. Moja ya majukumu kama First Vice President ni kusimamia shughuli za utawala, za fedha, human resources na operations zote za Bunge la Afrika. Lakini jukumu kubwa ambalo la haraka ambalo ninalo sasa hivi ni kusimamia timu inayofanya reform ya African Union. Timu hii iko chini ya Rais Kagame. Kwa hiyo kwa nafasi yangu automatic inaingia kusimamia timu hiyo. Kwa hiyo naomba bunge lako tukufu liweze kunipa ushirikiano ili niweze kutimiza majukumu yangu vizuri. Kwa hiyo kwa nafasi hii nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Sina maneno mazuri ya kuwashukuru zaidi ya hayo. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, bila kusahau naomba niwashukuru wananchi wa Shinyanga. Na naomba niwashukuru kwa kunivumilia kwa sababu haikuwa kazi rahisi, ilihitaji muda wa kutosha kufanya kampeni. Nawashukuru sana na Jumamosi nitakwenda Shinyanga kuwasalimia. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Bunge la Afrika. Mheshimiwa Mboni Mhita.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa wabunge, timu nzima ya staff ya Bunge, naomba kutumia fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mnatupa, ushirikiano mkubwa ambao pia mmetupa kwa kipindi hiki ambacho tulikuwa kwenye uchaguzi. Lakini kikubwa zaidi, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuamini. Kama mjuavyo, sisi ni wabunge ambao ni bunge hili hili mlituchagua kuweza kwenda kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kushirikisha, mliweza kutuchagua pia kuweza kuwakilisha bunge letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kwenda kuwakilisha katika Bunge la Afrika. Mheshimiwa Spika, nafasi ambayo Tanzania, nasema Tanzania kwa sababu sikugombea kama Mboni bali nimegombea kama Tanzania, nafasi ambayo tumeipata ni ya urais wa caucus, na ni mara ya kwanza kabisa kwamba tumeweza kupata binti kushika nafasi hii toka caucus hiyo ya vijana ya Bunge la Afrika, ambayo ndiyo jukwaa kubwa kabisa ambalo linazungumzia kutatua na kusikiliza changamoto na kero za vijana Afrika, lianzishwe katika Bunge la Afrika. Naomba niwahakikishie kwamba nitafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, nikiweka maslahi ya nchi yangu mbele, nikiweka maslahi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele, na kuwaomba tu bunge letu pamoja na kokasi yetu ya vijana ambayo sisi tuko hatua ya mbele kabisa. Nchi nyingi bado hawana caucus, lakini nilijivunia sana pale ambapo nilisema kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko hatua za mbele na tuna caucus ya vijana katika bunge letu. Nitawaomba sana wadogo zangu na uongozi mzima, niko hapa kwa lolote lile ambalo litahitaji intervention yangu kwenye platform ya Bunge la Afrika na Afrika kwa ujumla, niko tayari kuweza kuwatumikia. Asanteni sana.